Karibu sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ, na leo tumewatembelea ndugu zetu wa Rufiji Delta Agriculture ambao wanajihusisha na kilimo adimu kabisa, kilimo cha dragon. Utakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mjasiriamali mwenzio Fadhili Mfaume, na tutakuwepo pia na mkurugenzi mkuu wa Rufiji Delta Agriculture ambaye ni mtaalamu zaidi kuhusiana na kilimo hiki cha dragon fruit au matunda ya dragon, ambaye ni Daktari Mkumba. Yeye atatupa elimu zaidi kuhusiana na kilimo hiki cha dragon.
Sasa tuko kwenye stage ya kufanya tipping. Dragon zetu zimekuwa zimefikia urefu wa kufanya tipping. Ili tipping hii, kwa wale wenzangu ambao wamepitia kilimo wanajua tunafanya hivi kwa sababu gani. Kuna sababu kama nne au tatu muhimu kubwa. Ukishakata hivi mbele, una stimulate branches zitokee nyingi, lakini pia vile vile una stimulate hizi growth bud ziweze kutokea kwa wingi ili iweze kutengeneza maua, lakini vile vile una stimulate growth ya mmea wako. Kwa lazima ukate hii ncha hii, na mtaona changes within one week tu, changes zitaonekana kwa sababu branches zitatoka nyingi, na tuna expect pia au tunategemea kupata maua mengi ya kutosha. Ukiacha hivi mmea unazidi kwenda, unazidi kukua tu bila faida yoyote. Lakini sasa ukikata mbele huku ndio nasababisha mmea wako utoe matokeo chanya. Kwa hiyo mtaona leo tunafanya hivi, lakini nitaonyesha video baada ya wiki 2, mtaona changes ambayo itaonekana, itakuwa ni changes kubwa sana, na maua na hizi branches zitakuwa zimekomaa, na tunategemea mvua soon itakuwa imefika. Basi kuna uhakika mkubwa sana wa kutokea maua mengi mengi. Hapa hakuna uchawi, ni science tu, ni science. Agriculture ni principle. Kama unafuata principle lazima uvune, labda kama ufuati principle, lakini ukifuata principle utavuna. Yeah. Mtu mwingine anaweza kashangaa, kwa nini sasa mnakata? Ndio hivyo tunakata, na hapa tuna expect kesho ua letu hili linachanua, nyuki wanakuja kufanya pollination. Wakishindwa nyuki kufanya pollination, tutafanya sisi wenyewe pollination, mechanical pollination. Tutapollinate wenyewe kwa kutumia brush. Tutapollinate wenyewe kwa kutumia brush. Huu ni mkasi special ambao unatumika kwa ajili ya free from pesticide. Tunafanya organic farming, tunatumia mkojo wa sungura kama mbolea, lakini pia kama ni kiuatilifu. Mkojo wa sungura una pesticide nyingi ya kutosha, lakini still bado una NPK, una phosphorus ya kutosha na nitrogen ya kutosha. Kwa hiyo matunda yetu haya tuna expect yatatoka matunda makubwa sana. Tunataka tutoe tunda lenye ujazo at least mpaka gramu 800. Na kama unavyojua dragon tunauza kwa in terms of gram. Kwa bei ya chini gram tunauza mpaka shilingi 32, shilingi 32, shilingi 32. Geuka huko, geuka huko. Shilingi 32.
Tunda hilo. Dragon imeshiba, imeshiba. Tunapiga mkojo wa sungura kila baada ya siku 7 mpaka 10.
Kwa mahitaji ya mbolea hii ya mkojo wa sungura, wasiliana nasi kwa simu namba 06 23 19 12 38, na tunatuma popote pale Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania kwa gharama nafuu zaidi. Kwa lita moja tunauza shilingi 3,000 na lita 5 tunauza kwa gharama ya shilingi 15,000. Ila pia kama mteja utaichukua mbolea nyingi kuanzia lita 50, tutakuuzia kwa bei ya promotion, ambayo bei hiyo inakuwa kwa lita moja tutakuuzia kwa gharama ya shilingi 2,000 tu. Na hii ni fursa kwa wakulima wote wa mazao mbalimbali ikiwemo mikorosho, mtama, ufuta, mahindi pamoja na mboga mboga kwa ujumla. Hii mbolea ni mbolea kiboko yao sasa hivi na inafanya vizuri sana kwa sababu ni mbolea ya asili. Kwa hiyo wewe kama mkulima unaweza kuwasiliana nasi na tukakuelekeza jinsi mfumo mzuri wa utumiaji wa hii mbolea kwa ujumla.
Mavuno time, mavuno time. Kitu hicho ujazo wa uhakika, kama sio gramu 800 hii, basi ujue ni gramu 700. Uzito, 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 uzito. Sisi tunavuna, hatuna shobo, hatuna shobo. Mzigo kama wote huo lazima tukalipime. Sasa hii nalichukanywaje? Eti tolu hili nalikataje? Superb, superb, superb. Tayari hapo. Kitu cha hii kitu hii zambarau papo. Tuna test mitambo kwa kitu vizuri mzee, huu tamu. Ngoja ni test kwanza hapa, tuna test hapa. Hatari. Dragon hatari. Karibu bwana.
Asante.
Juma yuko wapi?
Alienda kanisani.
Tunakula tukiwa shamba. Ndio vipi?
Safi, vitu vitamu tu.
Vya kunoga.
Kunoga vitamu.
Hatari sana. Kitu hicho.
Tunapokea oda, tunapokea oda.
Na usisahau kusubscribe channel yetu ya FAM-TZ upate kuendelea kupata mafunzo mbalimbali na uwe wa kwanza kujipatia video zetu endapo pale tutakuwa tunayatoa mafunzo haya katika channel yetu hii. Na ukihitaji matunda haya ya dragon unaweza ukawasiliana na mkurugenzi mkuu Daktari Mkumba, na yeye anapatikana kwa simu namba 0655 67 38 91. Narudia tena 0655 67 38 91. Hii utampata moja kwa moja mkurugenzi mwenyewe mkuu, na hata kama utakuwa unahitaji oda mbalimbali za mbegu, pamoja na anatoa pia elimu ya ufundishaji kuhusiana na hiki kilimo cha dragon fruits. Oda ni zipo nyingi zaidi, kwa hiyo kama na wewe unahitaji matunda haya na wewe uyaone ladha yake ni nzuri, kwa sababu kwanza ni matunda ambayo yana virutubisho vingi sana na yamelelewa na yanatunzwa kwa kutumia vitu vya asili kabisa, mbolea ya asili kama alivyokuelekeza mwenyewe Daktari Mkumba hapo, anatumia sana mbolea ya mkojo wa sungura. Kwa hiyo haya ni matunda adimu sana kupatikana, na nadhani kwa upande wetu wa kanda ya kusini Daktari Mkumba ndio amekuja kutuonyesha ardhi yetu ya Lindi na uwezo mkubwa sana wa kuzalisha haya hili zao la dragon, na ukapata kujiingizia faida mbalimbali na ukajiinua kiuchumi zaidi.
Inaitwa white. Ujazo wa kweli white.
Asante kwa sapoti yako ya kusubscribe, pia kuangalia video yetu hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tuendelee zaidi kutumia matunda haya ya dragon. Ni matunda ambayo ni matamu zaidi. Asante, karibu sana, tukutane.